Mwingine jijengee, vitani unajenga matuta hivi, wakipiga risasi unaweka matuta hivi yanakuzuia, si ndio? Kwa nina wasaidizi wote wa kike na wa kiume, nikiona hili ni tatizo nasema hii sasa huyu atakwenda huyu. Ehe, na kiongozi unakuwa unasalimika na matatizo hayo ambayo ungekuwa tu umejua somo la uadilifu unasema hapa sio pa kwenda mimi. Uaminifu, sifa nyingine, uaminifu muhimu sana. Viongozi wanapaswa kuonesha uaminifu kwa vitendo na kauli zao katika maisha yao ya kikazi na binafsi. Huwezi kuwa kiongozi unaishi double life, yani maisha mara mbili. Unakuwa mwaminifu kwa pesa ya wana kikoba, alafu si mwaminifu kwa mke wako au mume wako. Hapana, hilo ni tatizo kubwa. Ndio maana nikamwambia uongozi ni mtihani sana. Uongozi ni kama mambo ya uongozi wa dini, unanielewa? Ndio uongozi wa watu. Na mimi si maanishi nazungumzia malaika, hapana. Kwa sababu vitu hivi na uhusiano mkubwa. Hauwezi ukasema nina uaminifu na kutunza pesa ya kikoba, halafu mtu unaishi naye kila siku sio mwaminifu kwake. Ili kidogo gumu kumeza, lakini nimeambiwa niwaambie mambo haya ya uongozi, na hilo ni mojawapo ya sifa ya uongozi, si ndio jamani? Mtu anasema sasa, ndugu Polepole, vipi, mbona unasisitiza mambo ambayo ni nje ya mambo ya vikoba? Hapana, ni uaminifu. Uaminifu, kwa sababu huwezi kuwa na maisha mara mbili, huku si mwaminifu na huku ni mwaminifu, haiwezekani. Kote unatakiwa kuwa mwaminifu, kote, kwenye mambo ya kikazi na mambo binafsi. Wanasema it's not about the money, it's about the consistency. Si kuhusu fedha, ni kuhusu kusimama katika misingi fulani unaamini. Na kwenye uaminifu ni mojawapo kote. Kwa maana hiyo kuaminika. Sasa kuna tofauti kati ya uaminifu na kuaminika, ni vitu viwili tofauti. Kuaminika si kitu unakitafuta, ni kama hela, hutafuti. Kuaminika, you earn it, Kiingereza wanasema. Kiswahili, hasa Kiswahili neno you earn it sielewi vizuri, lakini Kiswahili yani ni sawa sana kusema matendo yako ndiyo yatafanya uaminike. Kwa hiyo kama matendo yako hayakustahili kuaminika, hawatakuamini. Viongozi wazuri wanaaminika na wafuasi wao huwaamini. Hata pale wanapotenda kwa niaba ya wafuasi wao hutenda kwa uaminifu. Kuaminika. Anasema bwana anaaminika. Anaaminika. Anasema ndio, ni mwaminifu. Ni vitu viwili tofauti. Ni mwaminifu ndio. Ni mwaminifu kwa mkewe au mumewe, lakini kuaminika kwenye pesa hizi za watu hatujakuwa tujamjaribu bado. Anasema ila pesa liliua Yesu, tukae naye kwa muda kwanza tuone tabia yake ikoje. Udadisi, sifa nyingine ya kiongozi, uwe mdadisi. Sasa udadisi, viongozi wakati wote ni wanafunzi wazuri, hufuatilia kile hatua moja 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 ya majukumu yao kwa umakini mkubwa. Wanatafuta kile wanachohitaji kujua ili kutekeleza malengo yao. Lakini kwa maelezo ya ziada, udadisi maana yake ukiwa mwenyekiti wa kikundi, unaona mtu anasononeka, ana uso usio wa furaha, usijikite tu kwamba marejesho yamekuja na tumepeleka pesa. Hapana, jikite pia kwenye kutambua wanayopitia unaowaongoza. Muulize, vipi bwana, kuna tatizo? Nimeona kidogo uso wako hauko ng'avu leo hii, nini tatizo? Katika bwana, kuna jambo la kifamilia na nini. Sasa wewe kama kiongozi uwe sehemu ya faraja na wenzako, pole sana, na kumuonyesha kwamba mko pamoja. Udadisi. Wakati mwingine kiongozi usipojisogeza mbele kidogo, huwezi kujua ukweli kuhusu watu. Ndio maana kwenye mikutano hii viongozi tunafanyaga mikutano hivi. Katika vitu ambavyo havifanyagi ukweli ni mikutano. Mikutano ni sisi huwa tunaenda kuongea viongozi. Lakini udadisi, Ni kusema haya sasa nafikiri kila mtu nitamgawia karatasi aniandikie kero yake moja. We. Hey, utaimba haleluya, utapata tabu. Hapo watu watakueleza kweli kweli shida ziko hapa. Sasa hiyo ni mbinu ya udadisi. Kwa hata hapa kwenu kwenye kikundi wakati mwingine sema nataka kujua changamoto zenu, kila mtu aandike. Hapa tu wanaandika. Ili isiwe nongwa, mnakusanya mnakuja mnasoma. Si mjaandika majina. Unasema kuna shida hapa, tuifanyie kazi. Lakini ungewaambia waongee hapa hadharani hapa, hawataongea ng'o. Unataka mtu mmoja madhubuti sana, hodari mno, mbishi kabisa. Sasa mimi nakwambia ukweli kiongozi, unilinde. Alafu anakwambia anaendelea hapo, unilinde. Hamjawahi kusikia watu wa namna hii? Hata wale ni mahodari. Anaongea mambo ya kutisha hapo, anaomba kulindwa na anajua kabisa hakuna ulinzi watu tunatoa kwa watu wa namna hii. Siku moja nilienda Mabibo hapa nikiwa na hudumu serikalini. Sasa tumejaza wafanyabiashara wote wa Mabibo pale mahakama ya ndizi. Sasa nimesikia kuna kero kero hivi, sasa nimekaa na wale wazee wale maaluatan kabisa. Nasema kuna changamoto yoyote? Wako watu pale wanawake na wanaume kimya, watu karibu 1000 kimya. Basi hakuna changamoto, kimya. Kuna changamoto hapa, kimya. Akaibuka mama mmoja, anamheshimu mpaka kesho. Akasema, kiongozi, mimi nakwambia ukweli, tatizo uko nalo wewe. Nikasema ndio nikasema nimekuja leo mie. Au lokaa nao sasa ndio wamekaa huku. Hao ndio shida hao. Ule umma wote ukasema ndio. Nikasema mama yangu, nilikuwa naondoka na msala hapa leo hii. Kwa sababu nilishawaalika ofisini, nikasema mje ofisini tuweke namna ya kuendesha soko hili. Kwa watu usipotumia mbinu ya udadisi hautaujua ukweli. Nikasema basi wajomba ofisini msije, mimi narudi hapa kesho tumalize hii ngoma hapa. Namna hiyo, bali sio rahisi. Sasa nikadadisi baadaye, kwa nini watu walikuwa wanaogopa kusema, mpaka yule mama akajilipua kabisa, akajitoa mhanga, akasema kiongozi, watakushusha mashine wale. Unajua sasa hapo ndio nafasi ya Mungu inapohusika. Ukiwa kiongozi bwana, lazima umshirikishe Mungu. Mara sivyo usipokuwa unamshirikisha Mungu, aki watakushusha mashine hivi hivi. Na pesa za watu hizi mtihani sana. Useme usimamie haki tu hivi, siku ya marejesho tumbo linauma, kazi haiendi, wako watu wanachomoka wanaenda zao. Kwa lazima umshirikishe Mungu. Yako haya mambo si wanafundisha msikitini na makanisani? Ndio, kwa lazima umshirikishe Mungu kweli kweli. Kasema bwana wale wazee bwana, oh, nikasema basi hilo tatizo sana mimi kidogo. Kwa kweli alhamdulillah Mungu namtegemea sana. Kasema tutarudi hapa tuendelee na hiyo shughuli. Kwa na mimi nawatia moyo kwenye udadisi, mtapata mengi kutoka kwa watu. Na wakati mwingine yatakuja magumu kabisa. Ni hekima ya kiongozi kuyachanganua kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa sababu unaaminika, na kurekebisha hali hiyo husika. Naomba nitakuwa namalizia. Lingine ni uthubutu. Uthubutu, kuna udadisi na uthubutu. Uthubutu ni ile Kiingereza nasema daring spirit, ile hali ya tulizungumza mapema, wakina mama wanayo hiyo kwamba hii pesa tupeleke huko, itarudi. Baba atakuwa sasa, una uhakika? Wewe endelea na mambo yako hayo. Ila mimi nakwambia itaondoka hii hela hii, utaikumbuka baadaye. Mama anasema twende, mimi naamini tutaenda. Sasa hiyo inaita uthubutu. Nikwambie kitu kimoja, wanaofanikiwa ulimwenguni ni watu wathubutu. Wewe kama sio mthubutu, tafuta kazi nyingine. Usiingie kwenye kazi ya kuijengea mazingira pesa ije. Sio kutafuta pesa, kuijengea mazingira pesa ije. Lazima uwe mthubutu. Uthubutu kabisa kwamba bwana, inawezekana, tunavuka hapo. Na saa nyingine una mashaka kidogo kwamba nitatoboa kweli hapa, unakwenda unakwenda unakwenda, halafu Mungu bariki, pa umetokea upande wa pili, unasema bwana ndio umefanikiwa. Lakini watu wote waoga hawawezi kwenda kama wewe, watakuacha, wataogopa. Kwa hiyo kwenye uongozi lazima uwe na uthubutu. Wakati mwingine nyinyi mnazungumza mambo ya uwekezaji hapa, mtafundishana, mtakuwa hapa, mtakuwa mnataka kuwekeza sasa, mtahama katika uchumi huu mdogo, mnakwenda kwenye uchumi mkubwa.
Wakati mwingine unasema tudumbukize pesa humo au tusidumbukize. Alafu sokoni kunafanyaga hivi kama mawimbi ya bahari hivi. Tudumbukize pesa au tusidumbukize? Unaitazama ngoma unasema inasomeka isomeke. Unasema kiukweli hata mimi nikiona sioni inasomeka, lakini mimi nafikiri ukiwa kiongozi mtihani ni mzigo mkubwa kabisa. Wana hasa unataka kuvusha watu. Unajua kuna tofauti kati ya unaweza kuwa kiongozi tu wa kukaa na watu hapo, unanielewa? Lakini wako viongozi majasiri ambao kazi yao wameleta hapa duniani kuvusha watu kutoka eneo moja kwenda jingine. Watu wote mnamwamini, mnamsoma Nabii Musa alipokuwa anawavusha Wayahudi kutoka Misri, anawapeleka ng'ambo ya kule Arabuni. Ana watu pale wapo karibu sijui laki na kitu nafikiri hivi. Watu wabishi kuliko, na ni wabishi mpaka leo, wabishi kweli kweli. Wako pale wanamzonga, bwana jamaa wanakuja nyuma huko. Na wale wa Misri wanakuja mbio kabisa, na walizao wakifika watachinja chinja kila mtu pale. Alafu Musa yuko pale mbele. Sasa anasema Mungu anamwambia wewe una fimbo? Ndio, iko fimbo nayo hapa. Anatazama hilo libahari limeenda mpaka linapotelea huko. Anasema piga hayo maji alafu utaona. Sasa Mungu anapenda kitu kimoja, usimdoubt, yani usimtilie shaka. Kwa mtihani wa kwanza mkubwa alipata Musa ni kutazama ile fimbo na kutazama yale maji. Yaani afu mtihani ambapo angefeli ni kusema lakini Mungu kuwe serious. Niambie kitu more serious. Nina watu hapa. Si watu wako hawa. Unaweza kwanza kupanic hivi. Kiongozi hatakiwi kupanic, anatakiwa awe mpole wakati wote. Kwa sababu unasema una fimbo hapo. Hapo Mungu anaongea kwa pose. Mimi hichi kitu najifunza sana kuhusu Mungu, huwa anashinda kumuelewa. Na anaongea kama vile yani ana shughuli nyingine anaendelea, unanielewa? Anapokuwa anaongea na wewe ni kama ana shughuli hii, ana shughuli hii, ana shughuli hiyo. Anaambia si una fimbo, afu amepause. Mkuu, kazi iliyo mbele yangu ni unipatie script ya kueleweka. Yuko hapa mtaalamu wa mambo haya ya uigizaji. Nipe maelezo yaliyonyooka kwamba unaanza hatua hii, hatua hii, hatua hii, hatua hii. Sasa unaniambia kwa pose, si una fimbo hapo? Sema ndio. Alafu unatazama maji hivi. Sasa umadhubuti wa kiongozi ni uthubutu. Alipoambiwa si una fimbo, akapiga maji. Hakusita, kachukua fimbo, katandika maji. Hii maji yakagawika hivi. Halafu ndio mna. Sasa kuna tofauti kati ya kiongozi na wengine. Kiongozi ni kama amekaa kwenye siti ya dereva pale. Yako mambo kiongozi huyaona, ninyi wafuasi huwa hamuoni. Haki mnatakiwa muombee viongozi wenu pia. Kwa wafuasi na waomba muwaombee viongozi wenu kwa Mungu. Iko mitihani huwa iko mbele yao ya kutisha. Akiwa unatoboa tata, tunaingia. Imekuwa vipi? Nasema ndo kama hivyo. Ndo tunaenda hivyo. Alafu mara nyingi huwa tunasahau, hatuelewi yule jamaa alipitia kitu gani pale mpaka tukatoboa. Sio kama unanielewa. Kwa muwaombee viongozi wenu. Waombeeni ndugu zetu wa YEMCO viongozi hawa, waombeeni viongozi wa vikundi. Usifikiri utatoboa kwenye kikoba chenu na humweki kwenye maombi kiongozi wako, mwenyekiti, katibu, mhazini, mshika nini? Mshika begi. Mshika begi, si ndio? Si ndio unaweka mambo yote yanawekwa humo. Ndio, muwaombee hao. Usifikirie hao ni malaika. Wanapita kwenye mitihani mikubwa wakati mwingine. Pesa iko hapa na shida zake ziko mbele yake. Ukimwombea Mungu anampa miwani asione shida zake, aone tu koba lenu la pesa hapa. Ndio unaona mnaenda tu, mnaenda tu hivi na mnafanikiwa kwa mtindo huo. Uthubutu ni muhimu sana. Kujitoa kwa kiwango cha juu, ndio natofautisha commitment, kujitoa kwa kiwango cha juu bila kufungamana na kitu tunaita dedication. Commitment ina maagano hata kama hayajaandikwa. Commitment. Nasema bwana, na commitment kwenye jambo hili, tumekubaliana, kuna fungamano fulani hata kama hatujaandikiana. Dedication ni kujitoa kwa dhati, kwa mapenzi, kwa mahaba na hakuna mafungamano. Ni mimi nimeamua. Sasa sifa moja ya kiongozi ni kujitoa kwa kiwango cha juu. Ujitoe kwa ajili ya watu hawa hata kama huna mkataba nao. Saa nyingine tunasema Mungu atakubariki, maana unaweza ukachelewa kuona faida ya kujitoa kwa watu hawa.
Kiongozi mzuri hujitoa kwa kiwango cha juu katika majukumu yake na atafanya kazi kwa bidii kwa niaba ya wale wanaomfuata. Kiongozi hujitolea kabisa kwa kazi hiyo hata zaidi ya inavyohitajika. Yupo kiongozi asilimia kubwa ya muda wake anawatumikia ninyi. Hata unajiuliza mambo yake anafanya saa ngapi? Kwa ndio maana wakati mwingine tunatakiwa tupate watu madhubuti wenye uwezo mkubwa wa kutuhudumia sisi zaidi, na kale kamda kadogo anabaki nako yeye ndio watumie kwa watu wake. Kwa sababu kinyume na hapo atatumia muda mkubwa kwa mambo yake na muda mdogo kwenu, na atatumia vyenu vyote kwa faida yake mwenyewe. Kujitoa kwa kiwango cha juu. Ukifanya hivyo mnafanikiwa. Viongozi wengi wa Afrika hawanaga hii. Na mimi ni mmoja wapo. Hawanaga hii. Hii hamna. Tunafanya kama liko jambo na sisi tunapata. Hao sio viongozi tunaowataka. Ndio mama inasema ninyi mnafundishana huku. Viongozi wazuri wako wachache. Ndugu mkurugenzi, wako wachache. Kwa hiyo tunataka tu tunaibia, ni kama tunaazimana. Kwa mimi nikishaona watu hapa mna uwezo wa mambo ya fedha, uaminifu, nidhamu, uadilifu, nikiwaona hapa yani nawaona kama fursa, unanielewa? Yaani najaribu kuwaza kwamba hivi chukulia hawa jamaa wote hawa wakaingia kwenye serikali ya mtaa. Si unaweza kuona mtaa ni msafi na hakuna tozo ambazo zimepitiliza viwango ambavyo hatuvielewi na mtaa ni mchafu. Unanielewa? Mimi nikiwaona hapa naona kabisa, yani kwa mfano wale wako, kwa mfano kwa upande wangu mimi naona mali zetu ziko vizuri. 2010 na ngapi utakuja uchaguzi 2024 serikali ya mtaa. Uchumi wa Dar es Salaam ni serikali ya mtaa. Mnaona magari ya taka yale hayaribu na halmashauri ni huku chini. Sasa upate mtu asiye mwaminifu ndio mtaimba haleluya. Watakula pesa mbichi. Nafikiri mnafundishana hapa hela mbichi maana yake nini? Watakula hela mbichi na mtaa wenu ni mchafu. Lakini ninyi ndo nawaambia ukweli wa rohoni, na hii nimewakumbusha saa zile. Yaani msipochukua hatua muendelee huku, lakini hii muda ukifika tunatafuta viongozi huko. Mimi nawaomba pia muende na huko mkasaidie. Sijui kama mnanielewa. Msipochukua hatua siku mnafika mbinguni getini pale jamaa ananyosha mkono tu hivi. Kiswahili nasema pita kule, yani pita kule unapakia lori za motoni, motoni moja kwa moja. Alafu unakuja kukumbuka baadaye upo kwenye lori ya motoni sema la, Polepole alisema siku ile, hapo ndo umeshaliwa. Kipawa, Kiingereza wanasema charisma. Hii inaweza kuwa sifa moja ambayo ni ngumu zaidi kuistawisha kwa kiongozi. Kipawa inaonyesha ukomavu, maturity, heshima kwa wafuasi wako. Hiyo heshima sio wewe unawaambia nipeni, wanakupea, wanakugea, wanakupa heshima. Yaani wanakupatia mpaka inakupitiliza heshima. Huruma, compassion. Yaani unavyowapenda hao watu wako ni zaidi ya watoto wako, ndio uongozi. Na kama unadhani unapenda watoto wako kuliko unaowaongoza, nenda kalee familia yako, tutafute mtu mwingine. Sio kama unanielewa vizuri. Unatakiwa uwapende hao watu unaowaongoza kuliko familia yako. Hali nzuri ya ucheshi. Unajua kuna kiongozi mwingine sijui ana matatizo gani, hata mimi sijui. Wewe una mambo yako. Kiongozi sifa yake moja, hata kama ana matatizo hataki kutuonyesha sie matatizo yake, kwa sababu na sie tunampelekea yeye matatizo yetu. Sasa kiongozi akishakuja hapa na matatizo yake, kuna jambo litakwenda hapo. Umekuja hapo unanunia watu kwenye mahali pa kazi kwa mfano, hii unafokea fokea watu, wengine ni watu wazima wenzako kwenye kikundi pale, unaanza kufokea fokea watu, hey, mambo gani haya? Mtu kachelewa dakika 2 3, ushamtelemshia maneno. Hapana, uweze kukaa kwenye maisha ya yule mtu uelewe kwa nini alichelewa kabla hujaanza kukasirika kwa mtindo huo. Lakini wakati mwingine mimi nawapa mbinu pia wale wafuasi namna ya kukaa na viongozi na muwasaidie, kwa sababu nao ni binadamu. Kuna kiongozi kwa mfano anapenda tu kuambiwa shikamoo, mambo yake yameisha yote. Shikamoo tu inamtosha. Na utakuja kuuliza mbona hii mligombana inakuwaje? Sema huyu hanipi heshima yangu. Ukishamjua hivyo kiongozi wako ndio mko naye saizi, huwezi kumtoa saizi, ndio mko naye. Mgonge shikamoo asubuhi, mgonge shikamoo ya kwanza asubuhi. Saa 4 hivi ukikatiza mgonge shikamoo ya pili.
Saa 9 9 hivi unakwenda kulala, mgonge shikamoo ya tatu. Jioni unaondoka kiongozi, Mungu akipenda kesho shikamoo, unakwenda nyumbani. Utakuwa umemsaidia kiongozi kuwa kiongozi mzuri. Kwa sababu pia wakati mwingine tunategemeana. Tunategemeana. Msaidie na yeye kuwa kiongozi mzuri. Usimuogope kiongozi. Sasa kwenye kipawa, hali nzuri ya ucheshi. Usimuogope. Kuwa mcheshi haimaanishi hawezi kuwa mkali, anaweza kuwa mkali pia. Usimuogope. Nyinyi ni watu wazima. Ingekuwa mahala pa kazi, labda kwa ndugu zangu wa YEMCO, kwa sababu najua na nyinyi, nasema na ninyi, viongozi hawa msiwaogope. Muwaheshimu. Na wao wanawapenda ninyi. Unajua, na kuheshimu pia. Lakini usimuogope kiongozi. Hata kuna tatizo, tafuta lugha fulani mueleze. Ukimweleza, kwa sababu yeye ana mambo mengi, anaweza asiipokee vizuri wakati huo, kwa sababu alikuwa na mambo mengine 16 yanachakatika kichwani. Anaweza akakujibu kwa namna ambayo ukajihisi, oho, mimi nilikuwa nasaidia. Usifedheheke. Tulia kidogo tena, mlie timing tena, mwambie kiongozi, samahani, nilikuwa naomba nikukumbushe lile jambo, nilikuwa na shauri liende hivi, kwa namna lilivyo halijakaa vizuri. Mkumbushe tena. Usiache kumkumbusha kiongozi kuhusu wajibu wake. Msaidizi asiyemwambia ukweli kiongozi wake ni mnafiki na atakwenda motoni. Mwingine anasema, ni mkali sana, ni mkali. Kwa sababu ni mkali, usiache. Mwambie kiongozi kuna tatizo, nilikuwa na shauri liwekwa sawa sawa, lisipowekwa sawa wewe ndio utapata tabu mwanzo wa siku. Atakuheshimu kuliko yule ambaye alienda akamwambia kiongozi, kiongozi kuna shida, hebu usiniletee upumbavu, hakuna tatizo kiongozi, tatizo limekwisha isha. Limeisha saa ngapi wewe? Kwa mfano mimi nimehudumia viongozi, nimepata bahati kweli, nimependelewa. Nimehudumia marais watatu sasa hivi, wale wa moja kwa moja. Lakini huko nyuma nimekuwa kama mtaalamu, nimehudumia viongozi pia, sio level ya rais. Sasa kiongozi unatakiwa ukimshauri, anaweza kukasirika akakusema vibaya sana. Usirudi nyuma. Sema nimepokea, ndio huwa tunasemaga hivyo, nimepokea kiongozi. Alafu piga kona tena, piga kona, rudi. Samahani kiongozi, samahani sana ikikupendeza, lakini kuna jambo lilikuwa halijakaa sawa. Hilo jambo si uliniambia saa zile? Ndio kiongozi. Sasa kama hapo haijakaa sawa tena, unaweza ukashushiwa tena kibano kingine. Kata tena kona, rudi tena, baadaye rudi umwambie tena. Viongozi huwa wanatafakari mpaka masaa 24 yakipita, atakuwa amechakata vitu vingi na la kwako litakuja, atajua yule bwana aliongea jambo la maana. Sio unamwambia, unamshauri kiongozi halafu anakuwakia, halafu anasema samahani kiongozi, basi tumepokea maelekezo mbio, halafu hurudi tena kumsaidia. Wewe ni mnafiki. Kwa hiyo ni kwa watu wa Yeko, saidieni viongozi. Hii kazi kubwa wanafanya itafanikiwa tu kama mtawasaidia kwa kweli, kwa kuwaheshimu na kuwaambia ukweli. Sifa kubwa kabisa ya kiongozi, kusikiliza. Kusikiliza. Kusikiliza, kusikiliza, kusikiliza. Na hii inaanzia YEMCO, inashuka kwenye vikundi vyetu kule VICOBA. Kusikiliza. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Viongozi sikilizeni. Sifa kuu kuliko zote, sikiliza. Ndio sifa muhimu kuliko zote. Sikiliza wafuasi wako. Tena hii ni sifa ya kimungu, kwa sababu uhusiano wetu sisi na Mungu sala. Unafikiri Mungu anafanya nini? Anasikiliza. Saa nyingine unaongea utumbo kabisa, lakini ana pay attention, anakusikiliza, anakutazama, anaita wazee wenzake wale, anasema unamwona huyu, lakini umeona mambo anayoomba. Anasema mkuu, si tuko tayari kupokea maelekezo. Kwa sababu kule mbinguni huko anapokeaga maelekezo. Anasema mkuu, si tuko tayari kupokea maelekezo. Anasema huyu, yani huyu kikoba hajaanza, sijui ni amana ile mnaita mjaweka, hajaweka kwenye vikao, haendi, wenzake hawamjui, tayari anataka afanye akopeshwe tena mwanzo kuliko wengine. Na maombi ameleta. Unajua kuna mtu mwingine ni mtu wa ovyo sana, anaomba vizuri alafu atendi kwenye matendo huku duniani. Anasema Sasa Mungu anafurahishwa na maombi yako kwa sababu anasikiliza. Umenielewa? Sasa anaita wenzie hivi, anasema hebu sikiliza. Mnamsikiliza lakini kwa sababu nafisi wako huko juu, unamsikiliza lakini. Sasa unajua na wale wenzake kwa sababu Mungu ni mkubwa sana, kwa nini nilivyofundishwa. Kwa hiyo ni mkubwa mno, yani kwa maana ya utakatifu na kila kitu. Kwa hata wale anawaita wakushangae, wanakutizama tu, hawaweke maneno mengi, wanasema mkuu, tuko tayari kupokea maelekezo yako. Alafu sasa tafadhali.
Anawaita malaika wake, hebu njoni.
Asi ndio hao, yani ndio umechukua ujumla, anasema hebu msikilizeni huyu ndugu yangu. Mmemsikiliza lakini. Sasa wale hawezi kusema kitu, ndio wanasema mkuu, tuko tayari kupokea maelekezo yako. Maana wanakujua wewe sio mtu wa maana, lakini unajua Mungu ana huruma zake saa zingine. Unaweza kushangaa Mungu akushushia neema ambazo maskini hata hukustahili. Sasa usimwaibishe. Kwa jamani, nilikuwa nazungumza hapa kusikiliza, muhimu sana. Sikiliza, na wakati mwingine jisikilize na wewe pia. Kwa maana hiyo, wakati ujao umemilikiwa. Nimebakisha slide 3 na tutakuwa tumemaliza. Wakati ujao umemilikiwa na wale wanaoamini katika uzuri wa ndoto zao. Wakati ujao umemilikiwa tayari. Wakati ujao, wanasema the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Yani wakati ujao umemilikiwa na wale wanaoamini katika uzuri wa ndoto zao. Anza leo hii. Kikoba na kuwekeza ni nyenzo, sio tokeo. Ni nyenzo, ni uwezeshaji, lakini iko ndoto yako unayoitaka. Hiyo ndio uipende, uikumbuke, uiwekee mkakati hiyo. Ukiamini hivyo, kesho yako umeimiliki. Na si muda mrefu mambo yako yatanyoka kama rula hivi. Utakuwa na mafanikio makubwa na utadhihirisha ukuu na utukufu wa Mungu katika maisha yako hapa duniani. YEMCO oye! Tusiache. Naposema ndoto sio zile za kulala usiku. Ndoto kwa maana ya maono. Unataka kuwa nani? Unataka kufika wapi? Sio dhambi. Nenda kwenye maeneo tofauti tofauti. Tunapozungumza na vijana wa shule, unataka usome ili uwe nani? Unataka usome umalize ili ufanye kazi gani? Ili hiyo ukifanya hiyo kazi iweje? Nenda mbele zaidi. Unataka afya, unataka afya ili iweje? Una tafsiri ya afya yako? Unataka unatambua tafsiri ya afya yangu mimi ni nini? Wako wanasema tafsiri ya afya yangu ni sukari kiwango fulani kinafahamika, ni uzito kiwango fulani kinafahamika. Of course urefu ni kama kipaji, kwa hiyo bado tutabaki hapo hapo, kwa hilo sio tatizo. Lakini pia kuna, umejua hauumwi na vitu kama hivyo. Tafsiri sio dhambi kusema unataka kuwa na shilingi ngapi. Shilingi ngapi unataka kuwa nazo? Siku moja nikasafiri huko ng'ambo, wametupatia fursa. Ila wazungu bana ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo wanatafutaga watu hivi, wanatazama tazama, sasa nikapata bahati wakanichomoa hapo pap. Nikaenda nchi moja inaitwa Sweden. Kila mwezi wa 7 wanakutana retreat. Retreat ni kama mnakaa polini kabisa huko, watu wenye hela duniani wale wamekuja pale, nimeambiwa hawa wewe acha kabisa, huyu ana hela, huyu ana hela, huyu. Alafu wale unafikiri wanavaa kaunda suti kama mimi hivi? Hamna, wamevaa kama vindala tu hivi, alafu wana jeans yake huko au zingine zile za kufanya fanya hivi, sio kama kwangu imetulia na unyenyekevu hivi, inafanya fanya hivi upepo ukipita, umenielewa? Inafanya fanya hivi. Alafu amevaa t-shirt, ana shati hajafunga vishikizo na anatembea namna, anasema huyo jamani ana pesa huyo, ametoka Silicon Valley. Silicon Valley ni huko Marekani mahali wanatengeneza mambo ya kielektroniki haya. Na mtazama yule jamaa, urefu kanipita kidogo, lakini of course yeye ni mzungu na nini, lakini namtazama yani simuoni kama vile tuna utofauti, ila jamaa ana hela. Sasa wamekaa pale, wamesema sisi tumepelekwa pale kuhamasishwa. Umenielewa? Tumepelekwa pale kuhamasishwa. Nikasema wacha na mimi katika kuhamasishwa nitakaa kimya nihamasike.
Yule bwana mmoja amekuja session yake anazungumza, anasema unajua mimi, yeye na mke wake, na mke wangu tumefanya kazi muda mrefu sana na nini, kwa hiyo tumetengeneza pesa nyingi na tunataka pesa hiyo tuiwekeze pia kwa watu wengine. Na hii pesa anafafanua sasa, ndio hapo kwa nini nawasimulia ninyi sasa. Hii pesa watu wetu wa mahesabu wamepiga hesabu, pesa tutakula kwa kiwango tunachotaka sisi, kusafiri, si kufanya nini, starehe zote, huduma za afya. Unajua bajeti ya chakula chako inajulikana, unaweza kula kwa siku, hata huwezi kupitiliza hiyo, inajulikana hiyo yote. Akasema maisha yao yote mpaka kiwango anasema hapa pametosha. Halafu akasema kwa Kiingereza, but then there is this chunk. Chunk maana yake unajua shina la mti, lile shina lile linaweza kuitwa chunk. Akasema but then kuna hili lililobaki. Hili sasa ndo nataka tuliwekeze kwa watu. Umenielewa anachosema jamaa? Mimi nilimtukuza Mungu kwa ajili ya yule bwana, kwa sababu ana pesa za kula na kuishi anavyotaka mpaka anakufa na zitabaki. Nikawaza mimi hata mpango kwanza wa mambo ya hela kwa kweli nilikuwa sijaanza kwamba nina mpango wa hela ambazo zinaonana huku na huku, zangu hazikutani, unanielewa? Ila kuna kitu hela inatuonea ni hiki kitendo cha kuto kukutana. Mtusaidie kiondoke hicho bwana, kweli kabisa. Na kwa mtindo huu hapa, mkiendelea kujenga kujiamini na nidhamu na uadilifu, wana YEMCO wote mtatoboa kwa hakika.